Hebu tehete mrejesho wa huko ulipoenda.
Ya, kule nimeenda nashukuru Mungu. Mzee bwana amenipokea vizuri tu.
Ndio. Ah, yule mzee mimi kuhusu kumpokea mtu vizuri, yule ni kawaida yake bwana. Yule pale siku ukienda ndo na mguu mzuri. Ah, wewe. Atakuchinjia pale mbuzi, masupusupu, ng'ombe ng'ombe, na kama damu yake na ya kwako imeendana, anakuchinjia hata paka yule. Kukulisha nyau.
Hayo bwana unayoyaeleza kweli bwana ndo nilokutana naye pale. Nimepokewa vizuri, nimekula vizuri. Ila bwana mtihani umekuja bwana kwenye swala la masharti.
Mashahidi.
Ni magumu. Yule mzee bwana.
Ya, yana ugumu gani?
Yule mzee bwana kama ulivyoniambia wewe kwamba ashindwe kitu. Na kweli Na kweli amenithibitishia pale.
Yule.
Ameniambia bwana mwanangu hapo ulipofika kila kitu kipo. Kila kitu unachotaka wewe kipo. Ila tu uweze kuendana na masharti yangu. Na masharti yangu ukishachagua sharti ni lazima ulitekeleze.
Ndio.
Akanipa masharti haya.
Mawili.
Ndugu yangu najua aliyebaki ni yule tu.
Ndio.
Akaniambia sasa ili tatizo lako unatakiwa utoe sadaka. Kwa hiyo nichague kati ya mambo mawili. Kumtoa kafara kaka yangu yule. Hilo swali la kwanza. Mimi nikaona gumu sababu yule ndo ndugu yangu aliyebaki.
Ndio.
Sina ndugu mwingine mimi hapa. Sharti la pili kabisa, sharti la pili akaniambia au nimpeleke kwa Mpalange.
Kwa Mpahange? Hasa kwa Mpahange kuna ugumu gani? Si unamwelekeza tu barabara ile pale unamsindikiza basi. Ama hapo kwa Mpahange kuna gharama kiasi gani?
Ndugu yangu, umri huo kweli bado hujapajua kwa Mpalange, yani hata maneno ya uswahilini uswahilini haya ukisikia mtu kapelekwa kwa Mpalange hata uelewi maana yake.
Kuwa na huli mkubwa sio kuwa na busara. Busara ni mtu mwenyewe kuwa na akili yako binafsi. Wewe tieleze tu kwa Mpahange ndo wapi kama kuna ugumu wa jambo, si tunaelezana.
Ndugu yangu sijui hata nikueleze vipi yani. Nashindwa hata kuongea yani. Kwa sababu yani kwa Mpalange
Wewe unataka kumhetea maneno ama tabia kama ya bamia kuharibikia ukubwani? Wewe usimhetee tabia ya bamia kuharibikia ukubwani. Tieleze ukweli bwana, kuna jambo moja, mbili na tatu. Mimi si ndo msiri wako bwana. Mimi si ndo mwanandani wako. Kuna msiri zaidi ya mimi? Si ndo maana naelekezana vitu vizuri, naenda kwa mganga, naenda hapa, naenda hapa. Si ndo maana yake bwana.
Bwana, unavyosikia kumpeleka mtu kwa Mpalange au mtu kampelekwa kwa Mpalange, yani kama mwanaume yani kaolewa.
We.
Yeah. Yani yeye awe mwanamke mimi niwe mwanaume.
Yeah. Yaani kaka yako awe mpenzi wako sasa.
Ndio, ndo maana yake.
Bwana, hili tatizo.
Na ndo nimeshalichagua, na ukishalichagua sharti ni lazima ulifanye. Lakini nimeona bora hilo kuliko kumtoa uhai. Hilo ndo ndugu yangu aliyobaki. Na natakiwa nichague moja kati ya jambo mawili. Bora tu bora nichague la kumpeleka kwa Mpalange. Ila ni mara moja tu.
Hata kama ingekuwa mahakumu, mchezo ule hauna mazoea. Ule mchezo hauna mazoea. Vinginevyo kaka yako anaweza akaharibika. Kaka yako muda si mrefu anaweza akajikuta amenogewa, mara sasa ukaanza kumsikia sasa unamwona yuko hivi. Watu samaki Rashidi, samaki Rashidi. Sasa bwana, hilo sio baya. Mimi sisemi kuna ubaya hapo. Labda tu cha kuongezea, kwa sababu kaka yako anakunywa pombe yule.
Ndio.
Hawezi kupata madhara sana. Na hata ikitokea kaifa watu wakisema bwana kaka yako sasa hivi amekuwa mtu mbaya, ulitokea ukafanya naye mapenzi, mapenzi hujafanya naye yeye, wewe umefanya mapenzi na pombe ile.
Unajua na mimi wazo langu lilikuwa kama lako hilo, kwamba nikasema ngoja nichague hili kwa sababu bro yule si mtu wa maji.
Mlevi mlevi yule.
Kwamba anazimaga ndani pale hata siku mbili siku tatu. Kwa hiyo mimi naweza nikampeleka kwa Mpalange afu akamkata asijue.
Sawa sawa.
Sasa mzee akaniambia kwamba hicho kitu hakiwezekani kwa sababu masharti haya inatakiwa umwambie mwenyewe alizie.
He? Yaani umtongoze kama unamtongoza mwanamke. Kwamba bwana blaza sasa hivi mimi nataka mzigo. Hey! Ah, tena mganga huyo. Huyo sasa baba mnataka kung'oana meno live. Ukae kabisa unamtongoza kakako bwana kaka.
Najua mimi nimekuelewa shepu yako nini.
Ah, yeah.
Nataka wewe unaita matiara kumtongoza mwanaume mwenzio.
Na mimi ndio hivyo nimejitoa mwangu.
Hapo sawa sawa ndugu yangu, nakwambia unaenda kuvuta sigara sheli. Basi mimi sina hiana, mimi ninachotaka wewe ndugu yangu tu ufanikiwe maishani. Sawa bwana?
Sawa.
Bwana wewe usijali kwa sababu leo umetiona tiko smart smart, kuna bosi hapa tulikuwa tunamsubiria nikanunue mbao kidogo.
Hapo nilikuwa nataka nikuulize.
Bwana mimi niko ndani, ngoja kwa niangalie utaratibu.